Ni majira ya saa 1 asubuhi, mvua zikiwa zinaendelea kunyesha hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambao inaita kero kwa wakazi wengi wa jiji hili, hata mimi nikiwa mmojawapo ambaye napata madhira haya. Na wengi wanaotumia usafiri wa treni katika kituo hiki cha Pugu Mwakanga wanapata adha kwa sababu hadi sasa treni haijafika na hawajui watafikaje kufanya shughuli zao. Licha ya kwamba msongamano wa abiria umezoeleka zaidi kwenye usafiri wa mabasi ya daladala, lakini sasa hali imekuwa tofauti kutokana na changamoto hiyo kuhamia kwa abiria wanaotumia usafiri wa treni, hususani katika kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha. Kutokana na hali hiyo kumesababisha watu wengi kujazana kwenye treni hiyo na wengine kufikia kuning'inia, hasa nyakati za asubuhi na jioni wakati wanapokwenda kwenye shughuli zao na kurudi nyumbani. Msongamano huo umechangiwa na idadi ndogo ya mabehewa ya treni, wakati idadi ya abiria wanaohitaji usafiri huo ni makubwa.
Bado tunapata shida usafiri, treni ya mkoa haisimami. Tukitaka kusafiri mpaka tutoke hapa kwenda Dar es Salaam na mvua nyingi. Sasa tulikuwa tunaomba kwanza treni isimame ya kwenda mikoani, cha kwanza. Cha pili, mabehewa ya Mwakyembe yaongezeke.
Kiukweli kwanza treni muda wake ni mchache, nafanya trip tatu tu asubuhi, yani tatu kwa mbili. Yani eneo hili linabeba mpaka watu wanatoka Chanika. Huko njiani katikati kuna vituo takriban 12 mpaka unafika Tazara.
Hapa madereva wa daladala wanaeleza changamoto zinazowafanya kushindwa kwenda kwenye huduma za usafiri kwenye maeneo yao.
Njia yetu ile ya Gongo la Mboto mawasiliano na changamoto sana barabara kutokana na ule ujenzi wa mwendokasi. Kwa hiyo inatusumbua sisi asubuhi tunapotoka na kwenda na kurudi kutokana na foleni ya muda mrefu takribani masaa 3 mpaka 4. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unapata changamoto kwa siku, unashinda kwenda tripo zinazotakiwa.
Changamoto ni kwamba yani wavotengeneza wale wa China wale, yani hawalewi maku wachua mitaro inajaa maji, kwa magari yanaharibika ovyo, usafiri kwa shida.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa Tazara, Conrad Simuchile, amekiri uwepo wa changamoto hii ambayo inasababishwa na miundombinu iliyochakaa, baadhi ya vifaa kuharibika na gharama kubwa za uendeshaji. Na sasa kuna makubaliano yamefanyika na wawekezaji kutoka China kwa ajili ya kuboresha miundombinu ili kuondoa adha iliyopo. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.